Kocha wa Young Africans Miguel Gamondi baada ya kumaliza mchezo dhidi ya Medeama, mchezo ambao wamepata ushindi, na sasa mbele yako unaona ni familia yake ambayo pia ilikuwepo uwanjani kwa ajili ya sapoti Gamondi, kwa ajili ya kumsapoti Young Africans. Sasa ndio wanatoka kuelekea kupumzika, kuelekea nyumbani, lakini pia mashabiki wa Young Africans wanajitokeza kutaka picha na kocha wao ambaye kwa kweli ameleta matumaini ya kuingia katika robo finali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Mashabiki ni wengi wamejitokeza kwa ajili ya kupiga naye picha.
And I say thank you very much for coming, support us. I was unbelievable.
The match.
5 points now can in the table.
The game.
Tell us your comment or your
The group open. We kept open. We waiting for the result. The Ahly there, but maybe a lot of people was thinking we are dead with 2 points, and we show. But the most important is I think we play a great football. It was a high level football. We can score a lot of goals, and I'm very pleased with the football we did for the Wananchi, but the players deserve the credit.
Unawaambiaje wale ambao bado hawajashtukia huu mchongo wa kuweka pesa na Tigo Pesa na kubeti na Betika ili wapate zawadi mbalimbali?
That was unbelievable. I say before, if you watching my press conference, I say I always believe.
Cha kwanza nataka niwaambie tu waamini kabisa. Mimi niliamini mwenyewe na nilikuwa tu siamini kama wao, lakini nawaambia wajiunge na waamini
We will never give up, and we show that. Yeah.
Level of competition in a group stage, what do you say?
kabisa. Mimi ninachowaambia na timu yangu ninahakikisha mwenyewe.
I think the level of competition is the group most difficult, eh? Because don't forget with the other team, Ahly and CRB, the history, the financial conditions, and Medeama is not an easy thing as well. But always a high level performance is Champions League, and we play in this level.
Coach, we see your family. They are here for supporting you.
Yeah, of course. It's coming Christmas, it's coming New Year, and I'm more than happy they can be a witness in this great, great game, and maybe they bring in lucky to us as well.
Coach, Yanga, they get the first win in CAF Champions League history in group stage. How do you feel?
Yes. One colleague of you told me, I didn't know, it's the first time in the history Yanga get 3 points, and I'm more than happy for that. I think this player is writing history in Yanga because we qualify after 25 years. Now the first win. We beat Simba 5. I think is more than happy. But it's football. We need to continue, keep our feet in the land and continue.
Sana Dar es Salaam Young Africans wananchi kwa mchezo mzuri walioonyesha na ushindi mkubwa ambao unaipa sifa nchi yetu. Kwa hivyo tuangalie kama ambavyo nilisema tunacheza mechi moja alafu inayofuata tunacheza mechi nyingine moja. Kwa hivyo tuangalie linalofuata, lakini kama ambavyo nilisema pia jana kwamba nafasi yetu sasa hivi ya ku qualify kwenda kwenye hatua zinazofuata kwa timu zetu zote mbili ni kubwa sana, na naamini kwamba hilo tutafanikiwa kulifanya
Kiwango chetu kinakuwa
sana. Nimelisema tena na tena na kulirudia sana kwa sababu jana mechi iliyopita Yanga hapa walikipiga na timu namba 1 Afrika na uliona kilichotokea. Hatukushinda, lakini ngoma ilikuwa papatu papatu. Mechi ya jana Simba walicheza na timu namba 2 Afrika ambayo inatoka katika nchi inayoongoza namba 1 kwa kiwango cha mpira Afrika, na uliona kilichotokea. Kwa hivyo hicho ndo kitu ambacho mimi kinanifurahisha kuliko hata haya magoli kusema ukweli. Yaani mahali tunapokwenda watu watakuwa wanajiuliza mara mbili wakiwa wanakuja Lupaso.
pointi 5 kwa kila mmoja, Simba na Yanga. Nafasi ya kuelekea robo finali ni kubwa, ndogo ama wastani?
Nafasi ni kubwa, nafasi ni kubwa, nimeshalisema na nalisema tena kwamba nafasi ni kubwa, na nafikiri sasa hivi ndo katika kipindi ambacho statistically kiwango cha mpira Tanzania kimekuwa sana ni hiki, kwa hizi nafasi ambazo timu zetu za Simba na Yanga zinazitengeneza. Pamoja jamani, asante.
Leo ni ushindi mzuri, Yanga wamecheza vizuri na wameweza kushinda. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa ushindi wa mabao 3, na vile vile huu ni ushindi wa Watanzania wote, sio Yanga peke yao, kwa sababu jana Simba ameshinda jana goli 2, timu ya Tanzania, na leo Yanga timu ya Tanzania ameshinda. Kwa hiyo Yanga inabidi sasa Wacheze karata zao vizuri, kwa sababu leo wameshapata pointi 5 na Al Ahly ana pointi 5, lakini bado ana mchezo mmoja. Kwa hiyo wasikate, wasio na wasiwasi. Mimi nawabashiria Simba na Yanga watacheza semifinal kwenye CAF.
Ushindani uliopo kwenye grupu inawezekana akapenya Yanga.
Basi.